NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mafunzo hasa yanahusu mfumo wa uratibu wa manunuzi ya umma pamoja na utawala bora, pia na vikwamishi vya rushwa katika mazingira mazima ya ununuzi wa umma. Katika mafunzo haya tumejifunza mambo mengi juu ya viashiria vya rushwa katika mazingira mazima ya manunuzi ya umma. Tumejifunza kuhusiana na kupinga manunuzi kwa uwazi kadiri ya sifa za manunuzi ya umma, kwamba kuzingatia thamani ya pesa, kuzingatia usawa katika manunuzi, kuzingatia uwajibikaji kama maafisa wa umma katika masuala mazima ya manunuzi ya umma. Lakini pia katika swala zima la manunuzi tunaangalia ile misingi mitano katika manunuzi ya umma ambayo ni hiyo thamani ya pesa, that's value for money, equity, yani usawa, accountability and transparency, lakini pia is open and effectiveness competition, kwa maana ushindani ambao ni wa wazi na wa hakika. Hapo tutakuwa tumefanya vyema katika swala zima la manunuzi ya umma. Swala hili ukilihusisha na utawala bora, sisi kama maafisa wa umma, ili tufanye ununuzi wa bidhaa za umma kwa weledi, tunatakiwa tuadhere na utawala bora kwa ujumla. Nini hasa tufanye ili kufikia utawala bora? Tumehusishwa na swala zima la utawala bora sisi kama maafisa wa umma, kwamba ni nini tufanye ili kupata utawala bora katika manunuzi ya umma, ikiwa kwamba tuwe katika uwazi, uadilifu, lakini pia kuwe na ushindani wa wazi kwa ajili ya wale ambao watahitaji kufanya kazi hizi za manunuzi. Kwa kuzingatia hayo yote, mfumo wa TANEP ndicho ambacho ilionekana ni mfumo pekee wa kuweza kurahisisha haya yote. Hivyo serikali ikatambulisha mfumo huu ambapo kwa kirefu unaitwa ni Tanzania National E-Procurement System, ambapo hii kwa ujumla imeturahisishia sisi watumishi wa umma kufanya manunuzi ya umma kwa weledi na kadiri inavyotakikana, lakini pia kuepuka viashiria vya rushwa katika mfumo mzima wa manunuzi. Ndio maana ya vile ile anti-corruption ambayo tumeisoma mwanzoni ndio ilituoanisha na mfumo huu wa TANEP, kuonea kwamba ndio suluhu pekee, ambapo katika mfumo huu kumekuwa na wepesi wa mchakato mzima wa manunuzi, lakini pia kuna uwazi wa kutosha na vigezo na masharti ya kuzingatiwa katika manunuzi husika yako wazi, na ni kila mmoja ambaye anapenda kufanya kazi hiyo anaona kwa uwazi, na hakuna mkutano wowote na afisa yoyote anayehusika katika manunuzi kwa ajili ya kuweka viashiria ama kuweka mianya ya rushwa. Mfumo huu umezuia kabisa, na ndio mfumo pekee ambao umeturahisishia na ni wa uwazi na ni wa usawa kwa kila mmoja anayeweza kufanya kazi hizo za manunuzi. Akiingia tu kwenye mfumo humo anakutana na taarifa zote ambazo anaweza kuzifanya kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa husika, na anafanya maombi na vigezo vyote vya kuzingatiwa kwenye manunuzi husika yako hapo kwenye mfumo. Kwa hiyo anafanya maombi, ni online application, online bidding. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwenye mfumo na kila kitu kinakuwa wazi. Kwa hivyo sisi kama watumishi, na ukilinganisha na utumishi wetu hapa katika baraza na utumishi wetu wa umma kwa ujumla, tumenufaika sana kwa mafunzo haya, maana Imetuwezesha kujua zaidi mfumo huu wa manunuzi ya umma, lakini pia kujua what are the anti-corruptions identifications tumezijua na hivyo kujiepusha nazo, na zaidi kuongeza ufanisi katika kazi zetu za kila siku tukizingatia sifa na vigezo vya utawala bora. Na sisi kama watumishi wa umma tuna adhere with ili tuwe na uadilifu kufikia utawala bora kadiri ulivyotafsiriwa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.